Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Asante sana, asante sana. Nataka niweze kuwasalimia wote ambao mnafuatilia kwa mtandao. Hapa tuko watu watano, tuko watu wanne na tumekaa kwa utaratibu ambao umewekwa wa corona, na tumenawa mikono na ndio tukaweza kuingia katika sehemu hii. Kwa hivyo bado tunazingatia sheria ambayo imewekwa. Kabla hatujaomba, nataka niweze kuwajulisha wale ambaye tuko nao, na baada ya kuwajulisha wale watu ambaye tuko nao, tutaweza kuanza kwa utaratibu wa maombi, na tukimaliza maombi tutaweza kutangaza mada kama vile tumeiweka pale kwenye kichwa ya kwamba ni yupi Mungu wa kuabudiwa kati ya Mungu wa Biblia anayeitwa Yehova ama Mungu wa Qurani anayeitwa Allah. Yupi Mungu wa kuabudiwa? Maana hakuna Mungu wawili wa kuabudiwa, lakini Mungu ni mmoja wa kuabudiwa, isipokuwa watu wamejitengenezea miungu yao. Sasa tunataka tutofautishe Mungu ambaye watu wametengeneza, Mungu ambaye watu wametengeneza, ama Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho, hajaumbwa na ametukuka. Hiyo ndiyo jambo ambaye tutaweza kulizungumzia, na ni lazima tuweze kuangalia na ni lazima tuweze kuzungumzia akiwa Mungu wa kweli pamoja na sifa zake. Kwa hivyo nataka niweze kuleta mwenzangu hapa anaitwa Heremon Shivaji. Shivaji, kuja uweze kusalimia wakaaji wa sehemu hii pamoja na wale watu ambao wanafuatilia.
Naam, asante sana kwa wanaofuatilia kipindi hiki. Kitakuwa ni kipindi kizuri ambacho kitatusaidia kuweza kufahamu Mungu yupi wa kweli. Maana katika dunia hii kuna dini kubwa mbili, Ukristo na Uislamu. Tutaweza kuchunguza Mungu yupi anayestahili kuabudiwa. Na nawakaribisha wote. Mimi kwa majina najulikana kama Helmond Shivaji, nitakuwa mwenyekiti katika mjadala huu. Karibuni sana.
Asante sana Shivaji. Na bado tuko na mwingine ambaye anaitwa Musa Abdalla. Abdalla Musa ni Muislamu, kuzaliwa, kulelewa, na tunajadiliana na yeye siku ya leo. Kwa hivyo Musa, karibu uweze kuwasalimia watu ambao wanafuatilia mada ya siku ya leo. Karibu sana.
Naam, shukrani kwa dhati sana. Mimi naitwa Clevis, amesema Musa Abdalla.
Sauti.
Mjadala tuko nao hapa kujadiliana kuhusu Mungu yupi wa kweli, wa Kiislamu ama wa Biblia. Yaani Mungu yafaa ni moja, na ikiwa ni moja yafaa awe ni wawili. Sasa huu ndio mjadala ambao tunataka kuangalia hapa. Wale ambao wanaofuatilia mjadala huu ni mimi Musa Abdalla na wenzangu ambao vile vile ni Wakristo. Sasa mjadala huu ni kwa manufaa ya Waislamu na vile vile ni kwa manufaa pia ya Wakristo. Na inshallah tutaendelea bila vurugu ama bila kukejeliana, na tutakapomaliza itakuwa ni bora zaidi kwa wanaofuatilia kwa mitandao. Hivyo sawa.
Asante sana sana, asante Musa. Musa ako tayari kwa mjadala, ni Muislamu na vile vile ametangaza amani ya kwamba mjadala wetu hautakuwa wa vurugu. Tuko na Vincent Nyongesa Ambaye amekaa pale kwenye meza ya vitabu, ambaye ningeomba ndugu yangu Shifaji uweze kuelekeza video pale wakati ambapo ninampa mikrofoni aweze kusalimiana. Kwa hivyo Vincent Nyongeza, hebu weza kusalimiana maana uko na mikrofoni yako kule.
Pia nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kufika siku ya leo. Kwa majina nafahamika kama vile vile Mwalimu Vincent Nyongesa, na tunawakaribisha kwenye mkanali ambao tunaendelea nao. Karibuni.
Asante sana Vincent Nyongeza, na Mungu akubariki pia. Ndugu zangu, mada tumeitangaza ambaye inauliza swali Sifaji, nafikiri sasa nini ilikuwa imeangalia huko, ni ya kwamba mada tumetangaza ya kwamba kuna Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu, wanayeamini ya kwamba ni mwandishi wa kitabu kinaitwa Qur'ani, mwandishi wa kitabu kinaitwa Qur'ani, na kuna Mungu ambaye Wakristo wanamwabudu ambaye ni Mungu ambaye ni mwandishi wa kitabu kinaitwa Biblia. Sasa ni yupi wa kuabudiwa? Ni Mungu yupi wa kuabudiwa? Kwa hivyo tutaweza kuomba. Baada ya kuomba tutaweza kuanza mada ya siku ya leo. Haya, kwa hivyo tunapiga magoti alafu tuweze kuomba ili Mungu wetu aweze kuwa pamoja nasi tunapoanza. Haya, tunaomba. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunakualika katika kikao hiki, uweze kuwa mwenyekiti, uweze kuwa wewe ndiye utakayetuongoza ili tuweze kuchambua neno lako na kukufahamu, ili tusije tukapotea, wengine tukifikiria tunajua, kumbe hakuna, hatujui. Roho wako Mtakatifu aweze kuwa mwalimu wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kwa hivyo tumeweza kuomba, maombi yamefungua mkutano, na maana tunapopiga magoti sijaona Musa akipiga, ina maana ya kwamba maombi yetu hakuweza kuyatambua. Kwa hivyo tutampea naye nafasi aweze kuomba Mungu wake vile anavyomuomba, kama anamuomba akiwa ameangalia kwa miti ama pande gani. Kuja Musa uweze kuomba vile utakavyoomba Mungu wako. Asante.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kumnemesha neema ndogo ndogo na mwenye vile vile kunemesha neema kubwa kubwa. Mwenyezi Mungu, tunakuomba inshallah siku ya leo kwa mapenzi yako yale ambayo tutayojadili hapa yawe ni ambayo wewe mwenyewe umetufundisha, na Mwenyezi Mungu nakuomba kwa uwezo wako utupe mwongozo mwema na utukumbushe kwa maneno yako matukufu ndani ya vitabu vyako ambavyo umeletea manabii, Zaburi, Taurati, Injili na Qur'ani, kitabu cha mwisho. Na Mwenyezi Mungu tunakuomba ikiwa tutakosea mtu yeyote, Mwenyezi Mungu tusamehe. Ya Rabbi, naomba katika jina lako tukufu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana, asante sana Musa kwa ajili ya maombi. Ingawa kuna mahali ambapo wewe nafikiri unahitajika uweze kufundishwa hata kama wewe ni Muislamu, maana katika maombi yako umeweza kumwambia Mungu wako ya kwamba akuongoze kwenye vitabu vinne, lakini kwa mujibu wa vitabu za Waislamu ama hadithi, Allah hayuko na vitabu vinne. Vitabu vya Allah ni vitabu 104, na ndio inahusu katika ile aya ambayo inateremka inasema, hakika haya yaliyomo ndani ya Qur'ani pia yako katika vitabu vya zamani. Anasema vitabu vya Ibrahimu sahifa, na pia vitabu alivyopewa Musa sahifa 10, pia na Torati, na pia sahifa 50 kwa nabii Shem, na sahifa 30 kwa nabii Idrisi, na Zaburi kwa nabii Daudi, na Injili kwa nabii Isa, na hii Qur'ani kwa nabii Muhammadi. Jumla ya vitabu ya Mwenyezi Mungu walivyoteremshiwa kwa mitume yake ni vitabu 104. Hiyo kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu. Mwenye anaweza kukataa kitabu hiki labda awe kafiri, lakini Muislamu yoyote ambaye ni msomi anajua kitabu hiki ni kitabu ambacho kinaongelea sababu nusuru ya Qur'ani ama aya za Qur'ani. Ziko juzuu nyingi, lakini hii ni juzuu ya 4. Kwa hivyo nafikiri Musa utarekebisha hiyo. Usemaga Mungu ana vitabu vinne, rekebisha, ako na vitabu 104. Hiyo ndio tutakuwa tunazotumia. Asante. Mada Ambavyo tumesema ni ya kwamba tunajadili yupi Mungu wa kuabudiwa, wa Biblia ama wa Qur'ani. Ningeomba msomaji uweze kuchukua Qur'ani na Biblia ushike kwa mkono kwanza, maana najua watu wengi hawajawahi kuona Qur'ani. Ningeomba uchukue hii kubwa hii, uchukue hii kubwa hii kubwa hii, alafu uchukue Biblia hii, alafu ndio tuweze hapa kuna Biblia. Basi naomba uweze kuonyesha pale ili tuweze. Hapa kuna vitabu viwili, naomba upindue pande nyingine. Basi hizi vitabu viwili ni vitabu ambavyo vina muongozo ama kile ambaye kiko ndani ya Qur'ani na kile ambaye kiko ndani ya Biblia ni vitu mbili tofauti. Ingawa kuna mambo kadhaa wa kadhaa utaona yanahusiana kidogo, lakini haiendani sawa. Ina maana ya kwamba Mungu huyu aliyeandika Qur'ani hana mtoto, hajazaa wala hajazaliwa. Huyo ni Mungu wa Qur'ani. Huyu Mungu wa Qur'ani, yule Isa ambaye wanamzungumzia hapa, ambaye anaitwa Yesu kwa mujibu wao, hajasulubiwa na hakuwepo kabla ya kuzaliwa na Mariamu. Kwa hivyo wale wako Waislamu wanaoamini Qur'ani watajua Mungu wao hana mwana, hajazaa wala hajazaliwa. Yule Yesu ambaye wanamzungumzia Waislamu wanamuita Isa ni alizaliwa na Mariamu na hakuwahi kuweko. Na vile vile mahali alipozaliwa alizaliwa chini ya mti wa mtende, na Mariamu aliyemzaa ni dadake Haruni. Dadake Haruni yule ambaye ni ndugu yake Musa. Sasa huyu ni matatizo kubwa sana. Sasa hapa naye kuna Biblia ambaye Mungu huyu anazaa, lakini hazai kwa mke, anazaa kwa neno. Ako na mwana aliyemtuma akiwa mbinguni, alikuwa mwanawe, lakini alipofanyika mwili akazaliwa na Mariamu aliyemzalia mahali ng'ombe zinakulia. Hakuzaliwa chini ya mti wa mtende. Kwa hivyo hawa waungu wawili wanahitilafiana, na kama watu wataendelea kunyamaza, Waislamu wanyamaze, Wakristo wanyamaze, hakuna mtu atakayemsaidia mwingine. Hiyo ndio maana tunajadiliana. Kama tungekuwa tunaelewana, Waislamu na Wakristo wanaelewana, mjadala haungekuwa. Lakini kwa sababu hatuelewani, hapo ndio maana ya mjadala. Kwa hivyo mjadala unaanza, na mimi kwa sababu ndiyo nimemwalika Musa ya kwamba aje tujadiliane, na akasikia wito na akaja. Kwa hivyo nitakuwa mwenye kuanza. Kwa hivyo nitamkabidhi mwenyekiti kipaza sauti atupe mpangilio, tutachukua dakika ngapi, hata kama ni dakika 30, bado muda huko. Hakuna ile ambaye, na hakuna ujanja ambao unatumiwa na wahadhiri. Hapa lazima kieleweke, hapa lazima kieleweke, wa kuabudiwa ni yupi. Maswali yote ambayo Muislamu atauliza anafaa ajibiwe. Muislamu maswali yote atakayeulizwa anafaa ajibu. Kwa hivyo Mwalimu Shifaji, karibu uweze kuongoza mkutano jinsi utakavyoenda.
Asante sana walimu wangu, na ninashukuru sana kwa wakati huu na kwa wale ambao wanatufuatilia, maana hapa mtapata mafundisho yaliyo sahihi. Hapa mambo ya maelezo hamna, ni maandiko tu, na mimi kama mwenyekiti sitakuwa na upendeleo, bali nitasikiza kila mtu atakayeongea asiyoandikwa, nitamsimamisha awe mwalimu wa upande wangu, awe mwalimu wa upande wa Kiislamu. Na nawakaribisha walimu wangu. Mada ni kati ya Mungu wa Wakristo na Mungu wa Waislamu, yupi Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa? Maana Mungu ni mmoja tu, yupi wa kweli? Na wakaribisha walimu wangu. Tutaanza na mwalimu Dasha, utapewa dakika 30, tutakusikiza, kisha baada yako tutampea mwalimu Musa kwa upande wa Kiislamu dakika 30, kisha tutaendelea dakika zingine za maswali. Asante sana, karibu mwalimu.
Asante sana. Nafikiri ya kwamba mwalimu wangu msomaji ako pale ngangari na atakuwa mwenye kutusomea. Kitu ya kwanza tunajadili Mungu wa Qur'ani pamoja na Mungu wa Biblia. Kwa hivyo hoja nitakazotumia nitatumia zile ambazo ziko ndani ya Qur'ani Na vitabu vingine ambavyo yeye huyo huyo Allah alivyompea mtume wake anayeitwa Muhammad. Maana Allah hana mitume wengine, ni Muhammad tu. Ni kusema tu nasemaga kulikuwa na mitume wengine ambaye hata vitabu zao hana. Huyo Allah hana vitabu za mitume hao, yeye ako na Qur'ani tu. Ukimuuliza Musa, nabii mwingine ako na kitabu chake, atakwambia kiliharibiwa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba huyu Allah, isipokuwa ni vile Waislamu wanavyosema kwa mdomo ya kwamba huyu Allah ana vitabu, hayo ni maneno ya mdomo wao ambaye haina ushahidi. Sasa basi, nataka nianzie na kitu ya kwanza. Mungu ndiye aweze kuwa Mungu wa kuabudiwa, ndiye Mungu aweze kuwa Mungu wa kuabudiwa. Ana sifa moja aliye nayo. Kwanza, hasemewi, anajisemea. Ya pili, ako hai. Mungu wa kweli ako hai, lakini Mungu asiye wa kweli hayuko hai tena, hawezi akasema yeye, maana haongei. Lazima asemewe kwa sababu yeye haongei. Kwa hivyo nataka tuanze na kitabu kinaitwa Qur'ani, tuanze kumkagua huyu Mungu wa Qur'ani, tuweze kujua ya kwamba huyu Mungu wa Qur'ani sifa zake ni sifa gani. Hebu nipe 16:17 Qur'ani, hapo ndipo nitakapoanzia ya kwamba Mungu huyu ambaye ni Mungu wa Waislamu anasema maneno yafuatayo. Soma tusikie. Qur'ani barua nipe Farisi 16:17. Farisi inasemaje?
Haya, kitabu ni cha Qur'ani sura ya 16 mstari
Ndiyo. 16:17
16-17 inasema hivi.
inasemaje?
Inasema ati yule anayeumba
Inasemaje? Huyu si yeye anaumba, anasema ati yule anayeumba,
naye ni Mwenyezi Mungu
naye ni Mwenyezi Mungu, sio mimi. Hapana, yule anayeumba yeye ndiye anaitwa Mwenyezi Mungu.
atakuwa sawa na wale wasioumba?
Kwa hivyo Mungu asiyeumba hawezi kuwa sawasawa na Mungu muumbaji. Mungu muumbaji ndiye wa kuabudiwa kwa sababu ni muumbaji, lakini yule ambaye si muumbaji, huyo ni sanamu ama Mungu asiyekuwa wa kweli. Sasa ninataka niweze kuingia katika sura ya Qur'ani, sura ya 92 mstari wake wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hebu soma nisikie.
92.
Ndiyo.
Naye inasema hivi 92 inasema, naapa kwa usiku ufunikapo
Inasemaje? Ndiyo. Na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu.
kila kitu, na kwa mchana uangazapo,
Huyu Allah anaapa kwa usiku na anaapa kwa mchana.
na kwa aliyeumba kiume na kike.
Na anaapa kwa yule aliyeumba kiume na kike. Kwa hivyo yeye si muumbaji wa kiume na kike, yeye anaapa kwa aliyeumba. Kwa hivyo point taken ama message sent ni ya kwamba Allah hajaumba kiume na kike, bali anaapa kwa muumbaji. Point hiyo chukua Musa. Na kwa sababu Allah anaapa kwa aliyeumba, ina maana ya kwamba Allah si muumbaji, bali ni mwenye kuumbwa. Kwa hivyo Allah ni mwenye kuumbwa, Allah si muumbaji. Na kwa sababu Allah ni mwenye kuumbwa, lazima tuangalie mtu ambaye anaumbwa, lazima kitu ya kwanza aape kwa yule aliyeumba. Sasa tunauliza, huyu Allah ana uwezekano ya kwamba anaapa kwa aliyeumba? Hebu nisaidie Qur'ani 16:63. Qur'ani 16:63 inasemaje?
63 nayo inasema hivi, inasema wallahi.
Ndiyo. Huyu Allah anaanza kusema walahi. Unasikia hilo jina walahi haliwezi likasemwa na Mungu, huwa linasemwa na mwanadamu mwenye ameumbwa. Walahi ni neno la Kiarabu, likija kwa Kiswahili ni kusema haki ya Mungu. Sasa huyu Mungu wa Qur'an anasema walahi, haki ya Mungu.
Sasa kama yeye ni Mungu, anasema haki ya Mungu, anaambia Mungu gani? Kitu ya kwanza hiyo inatupea wazi ya kwamba Allah si muumbaji, Allah ni mwenye kuumbwa. Ndio anasema walai, haki ya Mungu. Na vile vile huyu Allah anaposema haki ya Mungu, bado anasema ya kwamba namshukuru Mungu bado. Hebu nipe 39:29 Qur'an. 39:29 Qur'an. Inasemaje?
39:29 nayo inasema hivi
Qur'an inasemaje? 29 Qur'an.
39:29 inasema kwamba Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Inasema kwamba Mwenyezi Mungu
anakupigieni mfano wa mtu wenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
ndiyo washirika wanao, ndiyo, ndiyo.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je, wako sawa katika hali zao?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mwenye anasema alhamdulillah ni huyu Mungu wa Qur'ani. Na hili jina alhamdulillah, hiyo ni kusema namshukuru Mungu. Kwa hivyo Allah anasema alhamdulillah, anamshukuru Mungu. Kwa hivyo kitu ya kwanza, Allah Mungu wa Qur'ani kwanza ni muumbaji na ameumbwa na anamshukuru Mungu. Hiyo sifa si ya Mungu wa kweli. Ya tatu, huyu Allah kwanza ni muombezi, yeye anaomba. Kama yeye ni Mungu, atakuwaje tena anaomba? Ataomba Mungu gani ili hali ya kwamba yeye ni Mungu? Msomaji wangu, nipe 32:4 hiyo Qur'ani.
Naam. 32:4 na inasema hivi 32:4 inasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake, nanyi na ninyi hamna mlezi
Qur'ani inasemaje? Safi, ndiyo, ndiyo, ehe, maliza, ehe. Na nyinyi hamuna mlezi
wala mwombezi
wala muombezi.
isipokuwa yeye tu.
Kwa hivyo Waislamu hawana mlezi wala hawana muombezi isipokuwa Mungu wao. Wanamuita Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa Waislamu ni wanaabudu Mungu ambaye ni wa Waarabu. Muhammad anaambiwa abudu Mungu wa nyumba hii Al-Kaaba, Mungu wa nyumba hii Al-Kaaba. Nitakuja nikuonyeshe ni wawili walikuwa wanaitwa Lata na Uza, na inawezekana hata Mungu wa Waislamu ni dazi. Nitakuja nitoe, nitakuja nijaribu kuunganisha. Hebu nipe 33:57 kitabu cha Qur'an. Mungu wa Waislamu inawezekana ni dazi, maana Mungu wa Waislamu ni wa Waarabu. Tutakuja tuangalie Waarabu kama Mungu wao ni dazi. Soma hiyo
30
33:57 Qur'an.
33.
Mungu wa Waislamu tumepata ya kwamba ni muombezi, anawaombea. Tena anaombea Muhammad. Sikia
33
Qur'an kwa 33:57 inasemaje?
inasema hivi 33:57 nayo inasema hakika hakika wanaomuudhi Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unasoma, hebu anza 56.
56 inasema hakika Mwenyezi Mungu
Hakika Mwenyezi Mungu wa Qur'ani
na malaika wake
na malaika wake
wanamsalia nabii.
wanamsalia nabii, wanamuombea nabii, wanasali. Kwanza Waislamu wanajua ya kwamba sala ni ibada. Kwa hivyo Mungu wa Waislamu anafanya ibada, anafanyia nabii, anamfanyia nabii ibada. Kwa hivyo Mungu wa Waislamu katika hali hii tuko na shaka na uungu wake. Huyu ni kiumbe wala si Mungu muumbaji. Huyu Mungu wa Waislamu, huyu Mungu wa Waislamu anachukua sadaka anapelekea maiti. Hebu nichukulie kitabu kinaitwa Ukweli Mwaminifu. Ukweli Mwaminifu, kitabu ya 3 na 4. Mungu wa Waislamu sadaka zake anapelekea maiti. Chukua ya kwanza na ya pili.
Ukweli mwaminifu, juzuu ya
Ya kwanza na ya pili,
kwanza na ya pili.
ukurasa wa 63. Ukweli Mwaminifu, kitabu ya kwanza na ya pili, ukurasa wa 63. Huyu Allah anachukua sadaka anapelekea maiti. Sasa huyu Mungu wa Waislamu Sasa hata tunaingia katika sehemu nyingine, tunaona ya kwamba hata ni kiumbe, tena kiumbe kibaya, si kiumbe kizuri. Tunaweza kuangalia tuone kama ni yule joka aliyetupwa kutoka mbinguni ambaye anaitwa Ibilisi na Shetani. Huyo anawezekana ndio Waislamu leo wanamuita Allah ama wanamuita Mungu. Soma tusikie ukurasa huo wa 63 hadithi ya 118.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake
Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake
wanawasalia
hata wanafanyaje? Ehe.
waliokuwa katika safu ya mwanzo.
Basi hiyo imeunga mkono ile ambayo mlikuwa nayo. Sasa ile kitabu hiyo hadithi ya 435 hapo hapo. Hadithi ya 435. Sikia huyu Allah yeye ile kitu anafanya, anaenda anachukua sadaka anapelekea maiti. Mungu ambaye ni wa Biblia, si Mungu wa wafu. Hebu soma hiyo
Hadithi ya ngapi?
ya 435.
435.
Ndiyo. Hadithi ya 435, hadithi ya 435. Haya, tusome hiyo hadithi yake hiyo.
Inasema, toweni sadaka kwa maiti wenu,
Inasemaje? Toeni sadaka kwa maiti wenu.
kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanazibeba
Kwa hivyo sadaka Waislamu wakitoa kwa maiti, Mwenyezi Mungu wa Waislamu ama Mungu wa Waislamu pamoja na malaika zake wanazibeba.
hizo sadaka kuwapelekea hao maiti.
Unaona, huyu Mungu anachukua sadaka anapelekea maiti. Sasa wewe utakuja uniambie Mungu yupi huyu wa kweli mwenye anachukua sadaka anapelekea maiti? Biblia inasema, hebu nipe 22:32 kitabu cha Mathayo. Mungu wa Biblia anasema ya kwamba mimi si Mungu wa wafu bali ni Mungu wa walio hai. Lakini Mungu wa Waislamu tena hata yeye si ati apewe sadaka, yeye anapewa na Waislamu na yeye anapelekea maiti. Jamani, huu si Mungu wa kweli katika hoja hizi. Soma hiyo.
Kitabu ni cha Biblia
Ndiyo.
20.
Na mbili 32 nafikiri.
Inasema, mimi Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ndiyo.
Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai.
Bali kwa hivyo Mungu wa Biblia hawezi akachukua sadaka zake akapelekea maiti, maana yeye ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa wafu. Lakini Mungu wa Qur'ani anachukua sadaka na anapelekea maiti. Katika njia hiyo tunapata ya kwamba huyu si Mungu wa kweli. Sasa tunaingia sehemu ya pili, tunapata ya kwamba huyu Mungu akitoa sauti yake, huyu Mungu akitoa sauti yake, sauti yake haitoki mbinguni, sauti yake inatoka huku chini. Hebu nisaidie 19:20, kitabu kinaitwa Qur'ani. Qur'ani 19:20 kuteremka polepole. Huyu Mungu alipokuwa anaongea na Mariamu, ambaye huyu Mariamu si yule wa Biblia, huyu Mariamu ni mwingine, maana kwanza dada yake ni Haruni, huyu Mungu wa Qur'ani. Tena alizalia chini ya mti wa mtende. Kwa hivyo huyu si ule Mungu wa, si ule Mariamu wa Biblia. Tena huyu Yesu ambaye ako kwa Qur'ani sio yule Yesu aliye kwa Biblia, maana huyu Yesu wa Qur'ani alidungwa, Mariamu huyu alidungwa mimba siku hiyo hiyo, akazaa siku hiyo hiyo, huyo mtoto akaongea siku hiyo hiyo. Huyu Yesu wa Qur'ani labda jini, sio Yesu huyu ambaye tunamjua. Soma hiyo.
19
Ndiyo, 19:20 hadi 24.
20 hadi 24 inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanamume yeyote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye huzuni, mwenye kuzini.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahili kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa mwanadamu na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali
Ehe. Alichukua mimba siku hiyo akaondoka nayo mahali pabaya siku hiyo hiyo.
pambali.
Tuende.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende,
Amepata mimba siku hiyo hiyo, amepata na uchungu siku hiyo hii.
Siku hiyo hiyo akawa anazaa, na huku anasema
Tuende. Kumbe amepata mimba siku hiyo, amepata uchungu siku hiyo, tena amezaa siku hii.
siku hiyo
Huyu ni mwanadamu anazaliwa ama ni jini?
ni hatari sana.
Tuende.
Laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa naliyesahaulika kabisa.
Ehe. Twende.
Mara ikamfika sauti kutoka chini yake,
Kumbe ile sauti ilitoka kuongea na huyu Mariamu. Amepata mimba siku hiyo, amepata na uchungu siku hiyo, anazaa siku hiyo. Sauti inatoka wapi?
inatoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako anajali.
Hey. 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 Kumbe huyu Mola ambaye anampea Mariamu mimba wa Qur'ani anaongea kutoka wapi?
Kutoka chini.
Sasa sijui Mungu anaongea kutoka chini badala aongee kutoka mbinguni. Sauti yote ambayo imewahi ongea na watu wa Mungu haijawahi toka chini, inatokaga mbinguni. Kwa nini hii sauti ya huyu mtu inatoka chini? Kwa sababu kwanza, simeona anachukua sadaka anapelekea maiti na ako na malaika zake. Kwani ni nani? 12 mstari wa 9 Ufunuo. Huyu ni yule joka mkubwa aliyetupwa kutoka mbinguni pamoja na malaika zake, akatupwa katika nchi. Ndio naona sauti inatoka huko chini, maana alitupwa huko, hayuko mbinguni. Soma hiyo. Ehe.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 tunaangalia ule mstari,
Ndiyo. 12 mstari wa 9.
inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake,
Anzia 7. Twende. Ndiyo. Ehe.
nayo hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndiyo. Nao hawakushinda. Twende.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata
Yule mkubwa aitwaye akatupwa. Kumbe alitupwa mpaka wapi?
nchi pamoja na malaika zake,
Pamoja na malaika. Na huyu Mungu wa Waislamu anaongea kutoka wapi?
kutoka nchi chini.
Sasa kama si huyo joka ni nani? Na ile tabia yako nayo ni ya yule joka. Kwa nini? Anachukua maiti, anachukua sadaka, anapelekea maiti. Tena anaumba uchawi. Qur'ani 2:102. Tena ni muumbaji wa uchawi. Uchawi ambao unasumbua watu duniani, Mungu wa Waislamu ndiye aliyeumba. Tena akapea malaika wake apeleke. Sasa utakujaje kutuambia ni Mungu wa mbinguni aliyeumba uchawi akapea malaika? Kuna soma hiyo 2:102 Qur'ani.
2:102 inasema hivi:
Na ndio mnasikia ati Muhammad anasema alikuwa ameenda ati safari ya Miraji. Safari ya Miraji ambayo Muhammad alienda, hakuenda kwa Mungu wa mbinguni, alienda kwa shetani. Nitakuthibitishia kwa huyu joka mkubwa huyu. Soma hiyo.
wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakidai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Sulemani, na Sulemani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Nani? Na kumbe Allah alipea malaika wawili wateremshe nini?
Uchawi.
Hivi Musa na Waislamu wote mnaonisikiliza, Mungu wa kweli anaumba uchawi tena anapeana malaika wateremshe uchawi? Kwa hivyo kwa sifa hii, huyu Mungu wa Qur'an si Mungu wa kweli. Kwa Biblia tunamuitaje? 4:4 Wakorintho wa pili. Huyo ndiye Mungu wa Qur'an. Biblia inamtaja. Inamtajaje? Soma tusikie.
4:4 kitabu ni cha Wakorintho wa pili, na inasema hivi Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, pumzi ya Mungu inasema hivi: ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra
Ndiyo. Inasemaje? Inasemaje? Ehe. Mungu wa dunia hii amepofusha nini? Kwa hivyo huyo ni Mungu wa dunia, si Mungu wa mbinguni.
zao.
Kwa hivyo Mungu wa Waislamu tunaweza kumpea Mungu wa dunia ama tumpee joka mkubwa. Naomba unipe ukweli mwaminifu, kitabu ya 3 na ya 4, ukurasa wa 51, hadithi ya 831. Huyu Mungu wa Waislamu wakati Muhammad alipoenda katika safari ya Miraji, alipoingia huko alipata huyo Mungu ako na viumbe wanaokula watu. Wanaokula watu. Musa, sikiliza hii hadithi. Hadithi ya 831 umepata? Ukurasa wa 51.
Ukurasa wa 51
51.
Haya,
51, kitabu cha Ukweli Mwaminifu, kitabu ya 3 na ya 4.
ipo hapo
Haya, hadithi ya 831 soma.
inasema hivi: nilipochukuliwa safari ya Miraji
Muhammad anasema huyo Mungu wake alimchukua akampeleka safari ya Miraji.
nikawapatia nikawaona watu wana makucha ya shaba.
Ndiyo. Akapata huko katika hiyo safari kuna watu wako na makucha nini? Ndiyo.
Anasema endelea kusema
Ndiyo.
wakijikwaruza
Wakijikwaruza nyuso zao.
nyuso zao na vifua vyao.
Ndiyo.
Nikasema, ewe Jibrili,
Nikasema, ewe Jibrili, nani hawa?
nani hawa? Akasema, hawa ndio wale ambao wanakula nyama za watu,
Kumbe huko katika safari ya Miraji Muhammad alienda akapata viumbe ambao wanakula nini?
nyama za watu,
Kumbe huko katika kwa Mungu wa Waislamu kuna watu ambao kuna viumbe wanakula nyama za nani?
za watu.
Sasa Musa, kuja tuambie, huyu ni Mungu gani ambaye ako na viumbe wanakula nyama za watu?
Kuna hoja mwisho hapo, na kutoa aibu za watu, za watu.
Ehe. Na kutoa aibu za nani? Mungu wa Waislamu ako na viumbe wanaokula nyama za watu. Muhammad alienda safari ya Miraji akapelekwa kwa Mungu wake, akapata kuna viumbe wanakula nyama za watu na kufunua aibu za watu. Jamani, mimi nikiwa Muislamu leo naondoka Uislamu. Mimi nikiwa Muislamu leo naondoka katika Uislamu abadan. Kwa hivyo tunaendelea kuangalia Mungu wa Waislamu ako na sifa ingine ambaye kwanza, kitu ya kwanza ako uchi, tena ako na jaa, ambapo ninafikiri ya kwamba nitaweza kuleta hoja hizo msomaji atakapokalia kwenye kiti pale, ni ya kwamba katika Ukweli Mwaminifu kitabu ya 3 na ya 4 ukurasa wa 85, ukurasa wa 85 hadithi ya 962, ukurasa kitabu cha 3 na ya 4 Ukweli Mwaminifu umefika bado? Ukurasa wa 85 hadithi ya 962. Ehe, nasemaje?
Kurasa wa 80
Ukurasa wa 81, 85, angalia 85, ukurasa wa 85 hadithi ya 962.
inasema hivi: akasema
Inasemaje? Mungu wa Waislamu alisemaje?
Mwenyezi Mungu mtukufu, enyi waja wangu nyote mko uchi, ila nitakaye muivisha basi niivisheni, nitakayemvisha basi nivisheni, naam nitakusafisheni.
Nyinyi Waislamu muko uchi. Ehe. Nifisheni. Kwa hivyo Mungu wa Waislamu anasema ako uchi, atakayemfisha naye Mungu wa Waislamu anataka naye avalishwe nguo, maana pia yeye ako uchi, pia yeye ako uchi, anahitajika aweze kuvalishwa nguo bado.
Avalishwe nguo
Tena katika sifa yake ambaye yeye mwenyewe amejisema yeye kwamba yeye ni shetani. Kwa nini? Qur'an 5:90 anasema ya kwamba ulevi ni kazi ya shetani. Tena ulevi huo huo anauweka katika paradiso yenye anaandalia Waislamu waende. Ama jana wanasema jana Firdaus, wanasema ya kwamba huko ndio wanangojea waende kwa Allah, huko ambaye kuna watu wanakula watu. Musa, ukienda huko ndio utakuwa wa kwanza mzuzi. Kuna viumbe wanakula watu.
makucha ya shaba.
Utakula ugali siku hiyo. Soma hiyo.
Hii Firdausi hatari.
Firdaus.
Aya 595, enyi mlioamini,
Ndio. Enyi mlioamini Waislamu.
inasema hivi msiwe
5:90.
kwa 590 inasema hivi
Ndio.
590 inasema enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote hayo ni uchafu,
Ndio. Ehe. Ndio. Maliza. Ehe. Ndio. Yote hayo ni uchafu.
ni katika kazi ya Shetani.
Kumbe shetani ulevi ni kazi yake, sawa? Na kwa sababu kazi ya ulevi ni ya shetani, wacha tuulize Allah, wewe ndiye shetani?
Naam,
Maana lazima kule ambao unaandalia watu waende, lazima uwe na ulevi ambaye ni ya shetani. 47:15 Qur'an. Ala anasema ya kwamba ulevi ni mali yangu, lazima itakuwa kwenye paradiso yangu. Na nafikiri Musa, utakaposimama nafikiri utakuja utuambie huyu Mungu wenu kwa nini ako na vitu kama ako na sifa kama hizo tumetoa. Hebu soma
47
47:15
inasema hivi, 47:15 nayo inasema mfano wa pepo walioandaliwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha, na mito ya ulevi
inasemaje? Ndiyo, itakuwa maliza na kumbe kutakuwa na mito ya nini ambayo wamesema ni ya nani?
ya Ibilisi.
Basi ni ya shetani. Kwa hivyo ulevi ni ya shetani, na Allah ako na hiyo ulevi, si divai, ako na ulevi. Usije ukakuja hapa na maneno ya divai. Basi sasa naingia kwenye Mungu wa Biblia. Mungu wa Biblia anafaa kuabudiwa kwa sababu gani? Kwa nini Mungu wa Biblia anafaa kuabudiwa? 10:10 Yeremia. Dakika 6. Niko na dakika 6. Soma hiyo.
Kitabu cha Yeremia sura ya 10 mstari wa 10.
Kwa nini Mungu wa Biblia na ni wa kuabudiwa? Soma hiyo.
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Kwa sababu Bwana ndiye Mungu wa nini?
wa kweli.
Yaani Mungu wa Biblia kwanza anaitwa Bwana, tena anaitwa Baba. Mungu wa Waislamu hawezi itwa Baba wala haitwi Bwana. Kwa hivyo Mungu wa Biblia ndiye Mungu wa kweli, na kwa sababu ni Mungu wa kweli lazima awe ako hai. Hebu nipe Yoshua 10:30. Yoshua 10:30. Kwanza Mungu wa Biblia ambaye anatajwa na maandiko ya Biblia ako hai, anaishi, tena ni wa kweli. Soma
Kitabu cha Joshua 10:30 naye inasema hivi, inasema Bwana akautia na mji huo pia pamoja na mfalme wake mkononi mwa Israeli, naye akaupiga kwa makali ya upanga, na wote pia walikuwemo ndani yake,
10:30. Inasemaje? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Maliza.
hakuwaacha hata mmoja aliyesalia ndani yake.
31 ama 30:10 nafikiri.
Na inasema hivi,
Kama imefika 30 niangalia, hapana haijafika. Nafikiri 10:31.
inasema kisha Yoshua akapita kutoka hapo Libna, na Israeli wote pamoja naye wakafika Lakishi, wakapanga malango mbele yake.
Ndiyo. Ehe. Tutaiangalia baadaye hiyo andiko hiyo. Mungu ambaye anaabudiwa ndani ya Biblia ako hai, anaishi. Sasa tuangalie Yeremia anasemaje? 27:5 Yeremia ni ya kwamba yeye ni muumbaji, aliumba kila kitu, kwa hivyo anafaa kuabudiwa. Hebu soma.
Yeremia
Ndiyo.
25
27:5
27:5 naye inasema hivi, kitabu cha Yeremia 27:5 inasema, mimi nimeumba dunia hii,
Yeremia inasemaje? Ndiyo. Mungu wa Biblia anasema mimi nimeumba dunia hii,
wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi.
wanadamu na wanyama walio chini ya uso wa nchi. Mungu ndiye ameumba wa Biblia. Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani si muumbaji. Yule aliyeumba ni wa Biblia na ameumba kila kitu na hakuna mwingine kama yeye, hakuna. Hebu nisaidie 45:13 hiyo Isaya
40
45:13
inasema hivi,
inasemaje? 13
45:13 naye
inasemaje?
nasema mimi nimemuinua katika haki, nami nitazinyosha njia zake zote, ataujenga mji wangu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Rudi 44:13
44:13.
Isaya
Bado Isaya hapo inasema hivi,
inasemaje? Ehe.
seremala hunyosha uzi,
Ehe.
huiandika kwa kalamu ya mate, huitengeza kwa randa, huiandika kwa bikira,
Ndiyo. Maliza. Ehe.
huifanza kwa mfano wa mwanadamu.
Basi sasa hiyo ni ya kwamba wale ambao wanafaa kutumia kalamu ni watu ambao ni maseremala, ambaye kuna hoja ambayo nilikuwa nahitaji Ambaye Mungu wa Waislamu kitu aliyeumba kitu ya kwanza ni kalamu. Nafikiri huyu Mungu lazima awe seremala kwa mujibu. Hebu nisomee hapa, hii inaitwa Minhaji Muslim, ukurasa wa 94. Mungu wa Waislamu kitu cha kwanza kuumba ni kalamu, sijui ni biki ama ni nini. Kalamu kama hiyo Musa uko naye, Mungu wako ndiye kitu ya kwanza aliumba. Hebu soma.
Cha kwanza alichokiumba Allah ni kalamu.
Aliumba nini? Na Musa ako na nini?
Kalamu. Ako na kalamu.
Na Mungu wake aliumba nini? Kama wewe Musa ni kweli, uje uniambie Mungu aliumba kalamu ama hii kalamu imetengenezwa na watu?
Kalamu.
Kwa mujibu wa Biblia inasema kwamba lazima awe pengine ni seremala. Mwalimu wangu, ninapoendelea kumalizia ni ya kwamba Mungu wa Biblia ni Mungu wa kweli, kwa sababu kitu ya kwanza tumeona ni muumbaji.
Naam.
Sasa kwa sababu ni muumbaji, watu wafanyeje pamoja na Musa? 14:6 Ufunuo wa Yohana, niweze kumalizia. Hiyo ndio injili ambayo watu wanaitwa waweze kuihubiri katika siku hizi za mwisho. Soma tusikie.
Kitabu cha Yohana Injili, Yohana Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana 14:6.
Anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele,
Twende. Ako na injili ya milele,
awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
anawahubiria watu wote wakao juu ya nchi pamoja na Waislamu na kila taifa na kabila na lugha, akisemaje?
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Wafanyeje? Mcheni Mungu na kumtukuza. Tufanye
Msujudie yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
ndiyo. Basi yule ambaye anasujudiwa ni yule aliyeumba vitu vyote, ambaye ni Mungu wa Biblia, watu wote wa kuabudu. Mungu awabariki unapomsikiliza mwalimu wa pili. Karibu kwa mwenyekiti.
Asante mwalimu wangu, asante kwa hoja ambazo umetoa. Nashukuru sana kwa hoja ambazo umetoa, maana pia mimi nimejifunza mengi. Sikujua kama Allah siku moja aliumba kalamu, maana mimi najua ni kazi ya wajanja. Na mwalimu wa upande wa pili najua hapa una kazi, maana inabidi umefundisha, maana pia mimi sina shida kama kweli Allah ndiye muumbaji, mimi tayari kumwabudu. Na tunasoma mpaka safari ambazo zilienda, kama mwenyekiti nimekuwa nasikiza safari ambayo mtume alienda akapata viumbe vingine vya ajabu vyenye makucha na wanakunywa damu za wanadamu. Pia utaweza kufafanua vizuri, yaani ndio msikilizaji mwenye yeyote anasikiliza aweze kufanya uamuzi, hakika ajue ni maneno ya kutungwa ama ni kweli, maana yamesomwa katika Qur'an. So nakukaribisha, lakini kabla tumkaribishe mwalimu wangu, ningependa tuweze kwa wasikilizaji kidogo tu tuweze kuwatafutia, maana nimesikia wengi wenu mnalalamika sauti si nzuri. Tutatupia dakika kama 3 4 tuweze kuseti sauti ya kuwapendeza, alafu kisha tuendelee na amani. Ndipo nitakapomkaribisha mwalimu wa upande wa pili. Mungu aweze kuwabariki sana. Tupeni dakika 5 3 5, alafu tutakuwa tunaendelea salama. Asante.
Ama tutumie mdomo tu,
Hebu pause basi. Umepause?
haiwezi kusiwa hiyo.
Oh. Juu wanalalamika wanasema sauti iko na echo hawasikii.
Hata saa hizo analalamika.
Lakini tangu tupunguze sijasikia wakilalamika.
Basi tutumie hivyo, tuende tu hivyo.
Twende tu hivyo. Sawa. Ni asante, tutaweza kutumia sauti. Nyakati nyingine tunaomba msamaha pia kwa wanaosikiza wanashinda wakiuliza sauti iko vipi, lakini kwa wakati mwingine vipindi vitakuwa live kila wakati na tutazidi kuwawekea kuwatafutia wakati mahali pazuri ambapo mtaweza kusikiza sauti vizuri, lakini tutaweza kupunguza sauti ili echo isikuwe nyingi, muweze kusikiza mafundisho katika njia iliyo barabara kabisa. Sasa wakati huu tutaweza kusikiza katika hali hiyo, na wakati huu namkaribisha mwalimu wa upande wa pili. Karibu mwalimu wangu, mahali hapa si mahali pa kujifunza tena, ina maana ulijifunza ndio ukasilimu. So nataka ukuje muhubiri Mungu wako, kama ni wa kweli, sisi tu tayari kabisa kumwamini na kumfuata, na tutaongoza ibada katika msikiti hapa, maana wanafanya injili kila wakati, na maana wanahitaji waumini tu hapa. Tayari hatuna upendeleo, bali ni tunatafuta Mungu wa kweli ni yupi. Kuna vitabu hapa, hakuna kitabu ambacho kinahitajika ambacho hakiko. Na kukaribisha mwalimu na kupea dakika zako 30. Nadhani kuna hoja ambazo zimesimamishwa. Mungu wa Biblia ameweza kuongea, kuna mwana wa Mungu wa Biblia ambaye alizaliwa na miezi 9, na kuna Yesu mwingine katika Qurani ambaye amezaliwa na siku moja, alipata mimba mchana, siku hiyo hiyo akaweza kuzaliwa.
Pia utafafanua vizuri ndio wenye kusikia pia waweze kujua ya kuwa kwa hakika huyu Yesu Mungu Allah Yesu wake anayetuma na Mungu Yehova wako tofauti au ni mmoja. Na wakaribisha sana mwalimu wangu, karibu. Wakati huu ni wakati wako, tumia dakika zako 30 katika njia iliyo salama. Mungu aweze kuongoza.
Naam, shukran. Shukran mwalimu. Sawa. Sawa.
Sawa.
Naam.
Iko sawa?
Hii ndio sauti. Sasa. Naam, shukran mwalimu aliyetangulia, Mwalimu Francis Dacha. Na wale ambao wanafuatilia na wasalimu ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tupeleke hii kitu pale.
Ongeza sauti kidogo.
Mjadala huu ni kufundishana kwamba Mungu wa Biblia na Mungu wa Qur'ani, Mungu yupi wa kweli. Na wasikilizaji wamesikiza vile mwalimu aliyetangulia alikuwa amefundisha, akijaribu akienda kila mahali kufundisha kwamba Mungu wa Qur'ani si Mungu wa kweli, lakini japokuwa ni elimu yake ndiyo imedidimia sana, yafaa afundishwe na Muislamu, kwa sababu Muislamu ndiyo mwalimu ambaye anategemewa na kila mahali na wanadamu dunia nzima siku hizi. Na msomaji, hebu nisomee katika Biblia kwanza. Nitangulia na Biblia kwa sababu Biblia ilitangulia Qur'ani. Yaani kitabu cha kwanza tunaamini ni Taurati, hivyo Zaburi, na ingawaje kuna wanazuoni pia wakaendelea kufafanua zaidi kwamba kuna vitabu vingine pia vile kwako. Sawa, japo vitabu vile ambapo ni mahususi sana ndio vitabu hivyo vinne: Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an, kitabu cha mwisho. Sasa tutangulie na mafundisho ya Biblia ambayo pia tunapata katika kitabu cha Nabii Suleimani 18:17, kitabu cha Methali hapo inasemaje?
Kitabu ni cha Methali 18:17.
Inasemaje? Maneno yanasemaje hapo?
Anasema vizuri hapa.
Naam.
18:17 anasema,
Inasemaje?
ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki,
Ndio kweli kabisa, yule mtu anajitetea kwanza anaonekana kama ana yakini, ana kweli ndio.
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Sasa mimi ni jirani ya huyu bwana, nimekuja kumchunguza ndio. Sasa waje nichunguze. Kwanza Qur'ani kumbe ndio mwangaza, maana alitangulia na Qur'ani vizuri. Kwa sababu Qur'ani mwangaza Mkristo, Mkristo asipoelewa Qur'ani ni maana kwamba ataingia jahannam. Sasa alisoma Qur'ani gani? 19 ngapi? 16 17. Alifafanua mimi mwenyewe kwamba aliyeumba nini. Hebu rudia hiyo aya yake tu, alafu mimi sasa niendelee aya zangu, sitaki kumfuatilia zaidi kwa sababu nikifuatilia yeye sasa haya maneno amesema watu wamesikia. Lakini japo kwa niko ametia dosari sana, nitaangalia baadaye inshallah.
16
16 17 inasemaje?
inasema, ati yule aliyeumba.
Yule aliyeumba, maanake Qur'ani yani mwalimu aliyefundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani si mwingine ila ni malaika wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Jibril. Sasa hii ni ripoti ya mambo mengi ndani ya Qur'ani ilikuwa ni ripoti malaika anakuja nana analeta mtume. Hebu endelea, yeye anasemaje?
Inaendelea kusema ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu
Yule anayeumba ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji, ndiye muumbaji. Hii Qur'ani iko imekauka. Ama maliza, ama imeisha.
atakuwa sawa na wale wasioumba?
Atakuwa sawa na wale walioumba. Kwanza Mkristo, Ukristo kusema kweli, mimi kwa maoni yangu mimi Musa, mimi wanasema kwamba kwa maoni yangu kwamba Ukristo ama mtu kukubali Ukristo ni sawa na kupatwa na ajali mbaya.
Zima pale mtu atumie sauti yake.
Sasa changua hii Nakuru hii, kaunti ya Nakuru hii. Kwa sababu gani? Yu mtu ambaye ni mtu Mkristo hajamjua Mwenyezi Mungu kisawasawa, kwa sababu yani akili za Mkristo imeathirika sana, manake anaamini kwamba kuna Mungu si moja, japo kuna utatu.
Ongea sauti kubwa sasa.
Kuna utatu katika Mungu.
Toa sauti, toa sauti.
Ongea sauti kubwa kabisa.
Ongea na sauti.
Kubwa kabisa.
Mkristo ana imani kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa moja mpaka awe tatu, mpaka kuwe na Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu Mwana, samahani, ingawa kuna wengine wanasema mama, lakini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu mwingine Roho Mtakatifu.
Tafadhali volume yako inaangamia.
Hao wote watatu ndio wanafanya kuwa ni moja.
Wanasema wachana na mic.
Japokuwa jambo hili Muislamu anapojadiliana na Yafaa aeleze umma ama msahii ulimwengu mzima unanisikiza. Yafaa wewe ukiwa Mkristo, yaani ufundishe kwamba je, Mungu ni watatu ama ni moja? Maanake hiyo ni imani ya Ukristo. Huwezi kuwa Mkristo bila kuamini kwamba kuna utatu katika Ukristo. Utatu wenyewe ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ingawaje kuna wengine vile wanasema kuna Mungu Mama. Hiyo ni imani ya baadhi ya Wakristo wengine. Sasa Mungu huyu Mungu waungu hawa watatu ndani ya umoja, itakuwaje? Ni kweli kwamba Mungu aliyeumba ni moja? Mkristo, Muislamu anaamini kwamba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni moja, lakini hao jamaa wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu mpaka kuna utatu ndani yake. Lakini aya iliyosomwa na msomaji wangu anasema kwamba aliyeumba nani? Hebu rudia hiyo aya, ni tamu sana. Ngoja hayo ya kutafakari kuhusu hiyo aya, kutafakari vizuri. Rudia tu ndugu yangu, hiyo ni nzuri kwa umma ulimwengu mzima. Yule aliyeumba ni nani?
Ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu
Na yule aliyeumba ni Mwenyezi Mungu, ni Qur'an ndio.
atakuwa sawa na wale wasioumba?
Atakuwa sawa na wale wasioumba ama walioumbwa?
Wasioumba
Atakuwa sawa na wale wasioumba, ndio aya inasema hivyo.
ni swali.
Ni swali, atakuwa sawa na wale wasioumba.
Naam.
Sawa. Sasa ili nielewane na Wakristo ama nielewane na ulimwengu wa Kikristo, mpaka nijiulize Mungu ni mmoja ama ni watatu ndani ya moja. Maanake Muislamu ama Uislamu unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ndio huyo aliyeumba mbingu na nchi na kila kitu kilichomo ndani yake. Sasa kuna mpaka tukubaliane, maanake huyo yeye vile vile Mungu Mwana katika, hebu soma katika Biblia Yohana 1:18. Hii hajawahi soma miaka yote nimejalia naye huyu mwalimu. Yohana 1:18. Hebu soma hiyo ndio ieleweke. Yohana 1:18 inasemaje? Hii miaka yote nimejalia na huyu mwalimu hajawahi soma miaka yote, karibu miaka 6, miaka mitatu, miaka mingapi ama minne hivyo.
1:18 nasema hivi:
Hajawahi soma hiyo aya katika Yohana 1:18 inasemaje?
hakuna mtu
Na
aliyemwona Mungu wakati wowote,
hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote,
Mungu mwana pekee
Mungu Mwana pekee
aliye katika kifua cha Baba,
aliye katika kifua cha Baba,
huyo ndiye aliyemfunua.
huyo ndiye aliyemfunua. Jamani, hii ni elimu ambayo ni tabu sana, kwa sababu sasa Muislamu anaamini Mwenyezi Mungu hakuna mwingine isipokuwa ni yeye peke yake, na hakuna Mungu mwingine mwana. Je, huyu Mungu ambaye tunaambiwa kwamba ni Mungu mwana peke yake ndiye alifunuliwa Qur'ani, na maana yake Muislamu hawezi kubali. Je, Qur'ani inakubaliana nayo? Qur'ani sura ngapi? Sura ya 4. Imefunua hapa chap chap. Manake Ukristo mpaka uamini kwamba kuna Mungu mmoja katika huu utatu, waungu watatu ndani ya moja. Lakini aliyepo kwa sababu yeye ni mtu anapiga kiraka, yuko katika mambo yake ya kupiga kiraka. Alikataa kueleza imani yao ya Ukristo kwamba kuna utatu, lakini aliepa. Quran sura 4 171 inasemaje? Soma msomaji. Ndugu yangu, aya ziko nyingi tu.
471.
Inasemaje?
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu kitabu, nyamazi hapo kidogo. Watu wa kitabu ni Mayahudi na Wakristo. Hao ndio watu ambao ni wanaitwa watu wa kitabu. Wasipindukie mipaka katika dini yao kwanza. Endelea.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila
ila yaliyo kweli.
yale maneno ambayo ni ya kweli.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake,
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe. Jesus is just a creature who was created by Allah, by God. Ni kuwa kiumbe aliyeumbwa na nani?
kwa tamko
Aliyeumbwa kwa tamko,
tu kwa Mwenyezi Mungu.
aliyeumbwa kwa tamko tu la Mwenyezi Mungu. Sawa. Malizia.
Endelea kusema alilompelekea Mariamu,
Tamko alilompelekea Mariam
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
na ni roho iliyotoka kwake. Tuone kama ni kweli ama ni uongo. Qur'ani Hivyo yeye Yesu ama Nabii Isa ni roho, ni tamko lililotoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia malaika yule aliyepeleka ujumbe. Tuone kama ni kweli ama si kweli. 1:26 Luka tu, alafu tuendelee. Je, Mungu wa kweli?
Ongea tu kidogo mimi wanasema hii si kizuri.
Sasa tuone kama ni kweli. Hebu soma katika Luka 1:26 inasemaje? Luka 1:26 inasemaje?
Luka 1:26
Inasemaje msomaji?
endelea kusema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mwenyezi Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo, ndiyo. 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 Na kwa mwanamwali bikira. Ndiyo. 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 Na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema,
Ndiyo. Salamu uliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndiyo. Salamu hii ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Usiogope. Kwa maana gani? Kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto
Tazama, utachukua mimba na utazaa mtoto na mwanamume.
mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Jamaa, nyamazi hapo. Sasa hiyo, huyo ni Yesu. Na imani ya Ukristo, huwezi kuwa Mkristo bila kuamini utatu. Na huu utatu ndio tofauti kati ya Uislamu na Ukristo. Maana yake gani? Yaani Mungu wa Qur'ani ndiye aliyeumba, Mungu wa Qur'ani aliumba na malaika Jibril huyu ndiye alikuwa ni mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani kwa aya nyingi zaidi. Maana yeye ndiye alimpelekea vile vile Mtume Muhammad yani ujumbe na maneno yote alikuwa anaambiwa na Mwenyezi Mungu, kisha anampelekea. Ndio sababu maneno ya Qur'ani yanakuja kama reported speech kwa yule mtu ambaye anaelewa. Sasa Mungu alipoumba Kiislamu aliumba, si kwamba hakuumba. Qur'ani sura Yunus sura ya 10 aya 5, soma.
10 aya ngapi?
Aya 10. 10 aya 5 inasemaje?
10 aya 5 inasema hivi.
Inasemaje? Ndio, ndio.
10 aya 5 inasema yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanya jua kwa mwanga
Ndio. Yeye ndiye aliyefanya. Maana kule kufanya hata katika Biblia pia kuna hilo neno kufanya, akafanya mbingu katika Biblia pia hii kuna hilo neno akafanya, maana yake akaumba ile
na mwezi kuwa nuru,
na mwezi kuwa nuru
na akaupimia vituo.
na akaupimia vituo nyamazi yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba hivi mbingu na kila na jua na kila kitu. Yeye ndiye mwenye kuumba kitu. Sasa msomaji nilisome aya yake aliyosoma. Hebu nisomee katika sura aya aliyosoma kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wanamsalia mtume. Ni kweli alisoma, alisema hivyo. Sasa kwa ajili ya usikilizaji katika ulimwengu mzima, na ningependa nifafanue hiyo aya kulingana na Qur'ani yenyewe, si kulingana na nafsi yangu, kulingana na Qur'ani yenyewe. Yani vipi Mwenyezi Mungu na malaika wanamsalia mtume katika sura 33 aya yake ni 56. Hebu safiri hapo tuangalie aya hiyo alisoma. Manake sasa leo katika ulimwengu watu wameona hiyo aya, wanashangaa vipi Mungu wa Kiislamu malaika wanamsalia mtume, inakuwaje?
Wanaona
Mungu wanasalia kwa Mungu gani?
Wana worship.
Hebu soma.
wengine wanapata
33:56 nasema hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehema mtume na malaika wake,
akopya kitu ndio mko pamoja
Ndio.
wanamuombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
yake. Sasa kuleta mada ya utatu, tulikuwa kwa mada ya Mungu wa kweli.
Yaani kwanza kwamba ni kumbe ndio jamaa, kwa sababu ni kiraka alifanya kwamba kule kumsalia, manake wanamteremshia mtume rehma, ndio Mwenyezi Mungu anamteremshia mtume rehma, ndio. Maliza kwa
Inasema hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehema mtume na malaika wake, wanamuombea dua kwa vile vitendo vizuri Alivyovifanya.
aha, na malaika wake Ni kweli kabisa, wanamwombea dua kwa vitendo vile vizuri alivyofanya. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
Basi enyi Waislamu
Basi yenyewe Waislamu, sisi Waislamu ndio.
mliopata neema hii ya kufundishwa haya na Mtume, msalieni Mtume, muombeeni rehema na muombeeni amani.
Ndio ndio. Ndio ndio. Ni kweli kabisa. Sasa msomaji, aya hiyo unasoma katika tafsiri ya Farsi. Hebu nisomee maelezo aya hiyo kwenye maelezo ya Barwani ili wasikilizaji wale kama wanasikiza katika mitandao wapate kuelewa vizuri kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wanamwombea mtume rehma. Si kwamba yani kumwabudu kumsalia maana yake ni kumwombea rehma. Sura hiyo ya 33 aya yake 56, maelezo yake ya Barwani apate watu wapate kuelewa. Maana sasa hivi tunafundisha ulimwengu mzima.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu
Hakika Mwenyezi Mungu, yani kwa kweli Mwenyezi Mungu vipi?
na malaika wake
Na kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake
wanamsalia nabii.
wanamsalia nabii. Maelezo yake hapo chini.
Yenu wanataka maelezo.
Ndio
Oh.
ulimwengu upate kuelewa, ndio umma upate kuelewa vipi wanamsalia mtume.
Hakika Mwenyezi Mungu anamrehemu nabii wake na yu radhi naye,
Hakika Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anamrehemu nabii wake na yuradhi naye. Ndio.
na malaika wanamwombea yeye,
Unaona kuna kituo pale, kuna full stop. Mwenyezi Mungu anamrehemu nabii wake na yuradhi naye, na malaika wanafanya nini?
na malaika wanamwombea yeye.
Na malaika vile vile wanamwambia yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiyo nayo imeeleweka hivyo. Sasa kuna aya nyingine vile vile ningependa kueleza vizuri. Alisema kwamba huyu Mungu wa Waislamu labda ni shetani, kwa sababu yeye anakataza pombe, na tena pombe hiyo ndiyo atawapa yaani waumini wa Kiislamu yani siku ya Kiyama. Je, ni kweli ama si kweli? Hebu tuangalie aya aliyosoma katika 5 aya yake ya 90 inasemaje? Suratul Maida inasemaje? Huyu Mungu wa Kiislamu anaharamisha pombe kwamba pombe ni katika kazi ya shetani, na tena yumul kiyama, yani hii siku ya kiyama vile vile hii pombe ndio itakuwa ni kama chai ya waumini siku ya kiyama. Hebu tuone kama ni kweli.
5:95 inasema, enyi mlioamini
Enyi mlioamini.
msiu unataka 5:90 ngapi?
5:90.
5:90
Chap chap chap, muda ni baya kidogo.
inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari,
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari
kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
na kuombwa na kuabudiwa sio Mwenyezi Mungu,
na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote hayo ni uchafu, ni katika kazi ya Shetani.
ndiyo, na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, yote hayo ni uchafu na ni katika kazi ya shetani.
Basi jiepusheni navyo
Basi tujiepushe navyo. Yaani Mwenyezi Mungu
ili mpate kufaulu.
tujiepushe navyo ili tupate kufaulu. Hiyo ni Qur'an imesema. Mungu wa Kiislamu amekataza pombe na mchezo wa kamari kama ule mchezo wa Sport Pesa, hizo zote Mungu wa Qur'ani amekataza. Je, Mungu wa Biblia, kwa sababu huyu jamaa bado yuko gizani. Qur'ani yenyewe ukisoma katika 44, 41, 44 usisome, lakini usisome mimi kwa ajili ya muda. Ukisoma ukaenda katika, hebu soma tu kwa ajili ya usikilizaji. 41, 41, 44 Qur'ani, hebu soma tu. Maanake hii Qur'an ni giza kwake, hawezi elewa. Hawezi elewa. Na licha kwa inasema hivi Qur'an yenyewe inasema kwamba tutambiwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini licha hiyo, hebu soma 41, 44.
44, 41, 44.
Hiyo ni Qur'an giza kwa mwalimu kama huyu hawezi elewa. Sababu gani Mwenyezi Mungu anasema hivyo?
Aya 41, 44 inasema hivi: na lau kama tungelifanya Qur'ani kuwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu,
Lakini hatuna haja na lugha ya Kiarabu hapo sasa hivi kwa wangalisema
wangelisema kwa nini aya zake hazikupambanuliwa?
ndio, lo,
Lo, lugha isiyokuwa ya Kiarabu na mtume Mwarabu, mambo gani haya?
ndio, ndio, mambo gani hayo?
Sema
Ndio, kuna hoja yangu hapo pia hapo chini, ndio ni sababu nimetoa hiyo aya. Soma soma. Sema
hii Qur'ani ni uongofu
hii Qur'an ni uongofu, ndio,
na poza kwa wale walioamini,
Na nipoza kwa wale ambao wameamini, mama ni Waislamu ndio,
Na wale wasioamini
na wale wasioamini kama huyu,
umo uzito katika
humu kuna uzito katika masikio.
masikio yao, na hiyo Qur'ani ni giza kwao.
Ndio. Na hiyo Qur'ani, na hii Qur'ani ni giza kwa mwalimu kama huyu mwenzangu. Kwa nyamazia hapo, nyamaza hapo.
Hawa
Qur'ani ni giza kwa mtu kama huyu, sababu hawezi elewa, ni giza kwake. Sasa kwa nini Qur'ani inakuwa ni giza? Pombe, Mungu wa Biblia ndiye anakubali watu kunywa, wanywe pombe na wanywe hata kama ni kidogo. Ni kweli ama si kweli? Timotheo wa kwanza 5:23. Soma safiri hapo tuangalie. Mungu wa Biblia ni Mungu ambaye anapeleka watu jehanamu. Na tunaona watu leo ni walevi kila mahali, watu ni walevi, wanakunywa pombe kwa sababu Mungu wa Biblia amewaruhusu. Lakini Mungu wa Qur'ani anaharamisha pombe na mchezo wa kamari na mchezo hiyo yote ya waganga. Mungu wa Qur'ani anakataza. Ndio. Mungu
anasema tokea
na hata uchawi ndio. Endelea.
sasa usinywe maji tu,
Katika kutokea sasa usinywe maji tu.
lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa kupatayo mara kwa mara.
Anatumia mvinyo kidogo. Ndio hii sasa. Kwa hivyo Mungu wa Biblia anakubali watu wanywe mvinyo angalau hata kama ni kidogo. Kwa ajili unaona hii ni tabu sana. Haya iko nyingi sana. Mungu wa Biblia na anakubali mpombe. Soma katika 9:7 ngapi? 9:7 kitabu cha Mhubiri utapata kuelewa Biblia. Mungu anasema kwamba furaha katika ujana wako, yani unywe mvinyo. Hebu soma katika 9:7 kitabu cha Mhubiri. Haya ziko nyingi za pombe, Mungu wa Biblia anakubali, lakini Mungu wa Qur'ani anakataza pombe, ni katika kazi ya shetani. Na nao jamaa ndio sababu kila mahali katika ndani ya nyumba kama hii, yani pombe watu wanakunywa sana kwa sababu watu walevi wanayo Mwenyezi Mungu. Hebu soma.
Anasema Mhubiri 9:7, wewe nenda zako ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako
Inasemaje? Ndio. Unywe mvinyo wako. Sasa naona anakubali.
kwa moyo wa kuchangamka.
Kwa moyo wa kuchangamka.
Nasema kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikabili kazi zako.
Ndio. Sawa. Sasa Mungu unaona mambo kwamba Mungu ashakubali kazi zako. Sasa Mungu, mada yetu hapa ni kwamba Mungu wa Biblia na Mungu wa Qur'ani yupi wa ukweli? Na katika imani ya Ukristo tunaona kwamba Mungu hawezi kuwa mmoja mpaka wawe watatu, na mpaka ukubaliana na Muislamu kwamba je, kuna utatu katika Mungu, ndipo hata Muislamu akubali nayo kwamba ndio ama la. Na huyu Mungu wa Biblia, kwa nini Waislamu wanakataa kwamba Mungu wa Biblia ni uongo? Nisomee katika Mathayo 15:7. Kwa nini Waislamu wanakataa kwamba Mungu wa Biblia si wa kweli? Manake huyu vile ni Mungu na anakataza watu. Soma msomaji 15:7 Mathayo.
15:7 inasema hivi.
Hadi 9 hapo.
Inasema, enyi wanafiki,
Kwanza anawaambia wale ambao wanaomwamini kwamba yeye ni Mungu si mwana. Enyi wanafiki kwanza.
ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami,
Ndio. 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 Ila mioyo yao iko mbali nami.
nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndio. Kwa hivyo imani ya Ukristo haina uthabiti wowote, haina foundation nzuri. Manake Mungu ambaye wanamwabudu vile vile wanamwabudu, wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, japo kuna utatu ndani yake. Kwa Mungu ambaye ni Baba na vile vile ni Mwana. Sasa huyu mwana, sasa wanaomwabudu vile vile huyu mwana, sasa anasema, anaambia kwamba wanamwabudu bure kwa kufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sasa huyu Mungu wa Waislamu, hebu turudi kwenye mambo ya pepo pale, kwenye pepo kule. Alisema kwamba kule kwenye paradise ama Firdaus watu watakunywa, watakuwa na ulevi. Ulevi ndio watakuwa nao. Hata mimi pia nitashiriki ulevi huo, mimi natarajia sana. Hata leo nikifa na kurui, inshallah nitashiriki ulevi huo. Na ulevi wenyewe ni ulevi ambao mwalimu kama huyu anafikiria. 47:15 Qur'ani, hebu soma. Hakumaliza, alipiga kiraka. Ni ujanja wa walimu. Sisi walimu tunajuana kwa vilemba. Yaani huu ni ujanja alipiga skati mahali. Hebu maliza aya hiyo. Ulevi siku ya kiyama ni ulevi upi? Soma.
Mfano wa pepo waliandaliwa watawa wacha Itakuwa hivi, imo mito ya maji yasiyofunda na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao, na mito ya asali
Ndio. Utakuwa vipi? Ndio. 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 Yaani huu mwito una ulevi wenye ladha. Ni mtu ambao una ulevi wenye ladha. Huu ni ulevi wenye ladha. Ni kitu kama asali, ndugu yangu, ni kitu kitamu. Si ulevi kama huu ambao kwa baba. Ulevi wenye ladha jameni.
kwa wanywao.
Kwa wanywao tunatarajia inshallah. Lakini akatoa katika Ufunuo aya yake ya mwisho mwisho. Hebu tuangalie hii aya inahusu Waislamu jameni. Katika ufunguzi wa muhadhara huu ama mkutano huu walisema tuombe na wakaomba. Jameni, walipiga magoti, lakini aya iliyosoma inaunga mkono yani Mungu wa Kiislamu ambaye anaabudiwa. Hebu tuone kama hiyo aya ni kweli ama si kweli. 14:6 kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo 14
6 hadi 7.
inasema hivi, andiko nzuri linasema hivi, kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari ndio ule wa 6
Na hadi 6 hadi 7.
hadi 7, anasema kwamba
Malaika.
kisha nikasikia kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio. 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 Ndio.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mwenyezi Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndio. Ndio.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Ndio. Asujudiwe. Sababu umesoma. Sababu umesoma.
Naam,
Msujudie yule, msujudieni yule aliyeumba mbingu, aliyezifanya mbingu na kila kitu, na aliyezifanya mbingu na kila kitu, ndivyo huyo ni Mungu ambaye anasujudiwa.
aliyezifanya. Naam.
Na Qur'ani vile vile inatuambia kwamba tumsujudie nani, lakini hao jamaa wanapiga magoti, hawajui kumsujudia huyu Mungu wa kweli ambaye ni mbingu, aliumba mbingu na ardhi na nchi. Qur'an 53, angalia aya yake 62, aya ya mwisho hapo inasemaje?
Qurani 53
53:62 inasemaje aya ya mwisho?
aya
Wakristo ni mayatima kwanza, hawana Mungu. Jamani, nyinyi mayatima kabisa, manake Mungu kama Mwenyezi Mungu hamjui na hamtamjua, manake mshamkanusha kabisa, mko mbali na imani kwamba Mwenyezi Mungu ni moja.
53 60 na ngapi?
53:62.
62.
Ndio.
Basi msujudieni Mwenyezi Mungu
Basi Qur'ani inatuambia kwamba tumsujudie Mwenyezi Mungu na tumwabudu.
na muabudu.
Hivyo. Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani na Mungu wa Biblia, Mungu ambaye ni ukweli ndiye Mungu ambaye yani kwa kusema kweli hata Mungu wa Qur'ani na Mungu wa Biblia, Mungu wa Kiislamu ni Mungu ambaye hajawahi onekana dunia nzima na kuna mtu aliyemuona hata siku moja, kwa sababu Qur'ani yeye vile vile inafafanua vizuri. Qur'ani sura 6 aya 100 na ngapi na 3. Mungu wa Kiislamu, Mungu wa Qur'ani ni Mungu wa ukweli kabisa, kwa sababu ile awe ukweli mpaka asionekane. Lakini Mungu wa Biblia, yani utatu wa Biblia ni kwanza ni uongo, kwa sababu utatu wao, Mungu wao kwanza, hata nitasoma kuna mahali Mungu wa Biblia alipigwa mpaka akawekwa chini. Hiyo ni aibu sana, lakini soma tu.
Ngapi ngapi?
Soma kitabu cha nimesoma 6:103.
Qurani 6. Haya.
Mungu wa Biblia kwanza ni kama sana binadamu, kwa sababu kuna wakati mmoja alipigwa si na malaika fulani mpaka akaanguka chini. Hebu soma hiyo aya kwanza, alafu tuangalie Biblia. Mungu wa Biblia ni Mungu. Hata ni aibu sana kusema wewe ni Mkristo. Soma 6:103 Qur'an.
Macho hayamfikii kumuona, bali yeye anayefikia macho huyaona na kuwaona hao wenye macho.
Ndio. Ndio.
Yeye naye ni mwenye kujua yaliyofichikana na yaliyo dhahiri.
Yeye ni mwenye na yeye ana yani kila kitu akiwezi fichikana kwake, lakini huyu Mungu wa Kikristo ni Mungu ambaye kusema kweli hata Hata watu walimuona. Hebu kwa sababu gani watu walimuona? Ukiangalia huyu Mungu, hata kwa maana yake Mungu Baba ndiye aliyeumba mbingu na nchi, lakini huyu maana yake huyu mwingine watu walimbandika na ni kweli Qur'an inasema kwamba huyu Nabii Isa walimfanya pia kuwa Mungu. Hili nisimamie ukweli kabisa wa Qur'ani, Qur'ani 9:30. Huyu nabii huyu Yesu vile vile wana imani kwamba ni Mungu. Na ndio sababu tunakataa Ukristo. Mimi kwanza nasema kwamba ni sawa na jadi ya Shetani. Hebu soma 9:30 Qur'ani. Huyu nabii huyu Isa ama Jesus pia wamefanya kuwa ni Mungu. Atakuwaje moja? Soma soma.
Na Wayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, ndio.
na Wakristo wanasema Masihi Isa mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasi na kuyapima.
31 nasemaje?
Nasema hivi,
Wamemfanya.
wamewafanya wanavyuoni wao na watawa wao kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Hiyo tu 30, hiyo tu 30 kuna aya kidogo labda hujasoma vizuri. Nabii Isa vile vile umemfanya kuwa ni Mungu baada ya hivyo. Hivyo.
Inasema hivi, na Wayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasi na kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu awaangamize, wageuzwe namna gani hawa?
Ndio. Ndio. Sawa. Hivi sasa kusema Yesu ama huyu nabii huyu Isa ni mwana wa Mwenyezi Mungu sawa vile vile na kusema kwamba huyu Isa vile vile ni Mungu. Manake wanaamini kwamba huyu mtoto wake ni wa Mungu, vile vile bado alikuwa ni Mungu. Na kuna aya aliyosoma kwamba Mungu wa Kiislamu ndiye aliumba uchawi. Ni uongo, aya isemi hivyo. Aisoma, hebu soma 2:102 Qur'ani. Manake mpaka tunieleze, manake kuna ulimwengu mzima watu katika ulimwengu mzima sasa hivi watu wananisikiza na wananiona vizuri kwamba Musa kweli unapromosha Uislamu ama unasimamisha Uislamu. Kuna jamaa anaponda Uislamu hapa, nataka kumniweke sawa. Mungu wa Kiislamu hajaumba uchawi. Qur'ani 2:102 alisoma kwa njia nyingine ya ujanja. Manake ni mjanja huyu. Hebu soma.
Inasema hivi,
Inasemaje? Inasema vipi? 2:102. Alafu nionyeshe katika Biblia Mungu wa Wakristo ndio mwenye pepo mchafu. Kwanza
wakafuata yale yaliyofuata
ndio wanafuata wale yale waliofuata ndiyo mashetani.
mashetani wakidai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Sulemani,
Haya inasema hivyo kuna watu wanafuata yale maneno ambayo shetani aliyofuata, ndio hivyo, ndio wale, si kwamba Mungu aliumba uchawi. Aha.
na Sulemani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi
Na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakifundisha watu uchawi. Si kwamba Mungu aliumba uchawi.
waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani.
Ndio, ndio. Ndio.
Na uchawi uliteremshwa kwa malaika wawili,
Uchawi. Aha.
uliteremshwa kwa malaika wawili, Haruta na Maruta, katika mji wa Babeli.
Aha. Aha. Ndio, ndio. Naam. Aya iko sawa. Uchawi hata kama uchawi, aya inasema kwamba uchawi uliteremshwa. Samahani, ulimi hauna mfupa, Waswahili wanasema. Wacha niweke haya maneno wazi. Ulimwengu umeniona kweli. Mwenyezi Mungu ukisoma katika Suratul Mulk, sikiza tu. Ukiangalia katika Suratul Mulk sura ya 67, Mwenyezi Mungu aya yake ya 3 na 4 ukisoma, Mwenyezi Mungu ndiye aliumba uhai na mauti. Bi maana kwamba si kwamba Mungu kuna vile alisema ambapo nilisahau kidogo. Mimi ni binadamu jameni. Kuna vile alivyomaanisha huyu bwana kwamba Mungu wa Kiislamu ni mchawi. Japo Mwenyezi Mungu ndiye anaumba kila kitu. Hata maanake hata shetani mwenyewe yeye ndiye alimuumba. Japo anatuambia kwamba tujiepushe shetani. Ukisoma katika 16:36 anasema kwamba tujiepushe na huyu shetani kwa sababu ni mwovu. Lakini si kwamba Mungu wa Kiislamu ni mchawi. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu, hata watu ubaya. Maanake hata Biblia inakubali. Ukisoma katika Maombolezo 5:38, upotovu na mema wote yote ndio kwa Mwenyezi Mungu.
Yeye ndiye anaumba kila kitu. Usoma Maombolezo 5:30 usome lakini. Sasa Mungu wa kweli wa Biblia na wa Qurani yupi ambaye ni wa kweli? Huyu Mungu wa Biblia, hebu tuangalie, je, Mungu wa Biblia atakuwa ni Mungu wa kweli kweli? 32 Mwanzo 24. Soma soma soma. Mwenyezi Mungu ndiye anaumba kila kitu. Dakika 3.
Mwanzo ngapi?
32:24.
Inasema
Mungu wa Kiislamu si mchawi, lakini yeye ndiye aliumba kila kitu, hata ubaya, hata kama ni shetani, yeye ndiye alimuumba. Lakini yeye si shetani.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Aha. Ndio ndio. Akashinda na mtu mmoja mweleka mpaka asubuhi alfajiri.
Mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo
Ndio. Ndio. Chap chap mpaka 29 hapo.
alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache, naenda, maana kuna pambazuka.
Niache.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Ndio.
Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu.
Ndio ndio. Unaona Mungu wa Biblia alipigwa na Yakobo mpaka akaanguka kwenye mfungo wake, kwenye paji la mfungo wake. Yaani huyu Mungu wa Biblia ni mtu. Na ndio sababu Biblia yenyewe inasema kwamba Mungu wenu ni mtu. Je, hamna Mungu wa kweli Kutoka 15:3. Na nikimalizia na dakika zangu ndizo hizo. Mungu wenu ni mtu. Hawezi kuwa ni wa kweli mwenye kuumba. Yaani huyu ni Mungu wenu ni mtu kabisa. Ndio sababu hata Bungoma kuna mwingine ndio Wanyonyi. Kuna waungu wengi sana wengine ni muone tangu zamani Wakristo ni mayatima hawana Mungu. Mungu wao kwanza ni mtu. Mimi nimethibitisha katika Biblia Mungu wenu ni mtu, na kama wewe ni mwanaume kidume wewe vunja hiyo. 15:3 kwa kitabu cha Kutoka.
15:3 inasema Bwana ni mtu wa vita,
Yaani Bwana katika herufi kubwa ile herufi ndogo.
Bwana ni mtu wa vita katika herufi kubwa.
Bwana, jina Bwana ni katika herufi kubwa ama herufi ndogo? Yaani Mungu wenu ni mtu wa vita.
Bwana ndilo jina lake.
Yaani Bwana ndilo jina lake. Unaona? Jana nimethibitisha ulimwengu mzima, wote mmenisikiza mpaka USA kwamba kumbe Wakristo wana Mungu, Mungu wao ni mtu. Hawana Mungu, ni mayatima. Waislamu ndio wana Mungu. Nafikiri siwezi, nitangoja baadaye, ndio dakika zangu zimeisha, sitaki kuharibu wakati.
Asante mwalimu wa upande wa pili wa Kiislamu, na kwa ajili ya umetoa mada na kushukuru kwa jinsi umejikakamua, angaa kwa ajili ya janja janja za walimu, naomba uwanja uweze kupangwa upya, maana hapa sasa kutakuwa sehemu nzuri, maanake kuna aya ambazo nilikupea kama mwenyekiti. Kuna baadhi ya aya ambazo mwalimu wa upande wa kwanza aliinua ya kwamba safari ya Al-Hajj Mtume Muhammad, kuna watu ambao alienda akaona viumbe ajabu ajabu zenye kunywa damu ya wanadamu, na akasimulia Yesu wa Biblia ambaye ni tofauti na Yesu wa Qurani. Huyu amezaliwa na siku moja na huyu amezaliwa na miezi 9. Uliyafunika funika kidogo katika wasikilizaji, najua wamesikia, lakini kwa sasa kwa faida ya wasikilizaji, maana walimu wana janja janja. Brother yangu Kennedy, naomba utanisaidia hii chombo hiki kisonge kando, tupange uwanja vizuri, tuingie.